Hapa Rijk Zwaan tumetengeneza mbegu aina tatu tofauti zikiwa na sifa, kila moja ina sifa yake. Upande wangu wa kushoto hapa tuna variety ambayo imevuma sana Tanzania na naweza nikasema hata East Africa, kwa sababu Kenya wanaitafuta na Uganda. Hii ni Gama. Gama ilivyotengenezwa, sifa yake kubwa ni uwezo wa kubeba matunda makubwa na mengi. Hilo moja. Kwa hiyo ni variety ambayo unaweza ukailima kuanzia kipindi cha baridi kwenda kipindi cha mvua, au tuseme kipindi cha mvua kwenda kipindi cha baridi, kwamba inafanya vizuri sana wakati wa mvua, mradi mvua isizidi sana, kwa sababu kwa wale ambao wapo maeneo yenye mvua kubwa, nyanya yoyote huwa haiendi. Kwa hiyo hii nayo unaikwepesha. Kwa huku Arusha tunaikwepesha mwezi wa 4, sababu kwa Arusha mwezi wa 4 ndo na mvua kubwa ambayo inatuathiri sana. Unaweza ukalima kuanzia mwisho wa mwezi wa 4 kuendelea mpaka wakati wa baridi. Na kwa nini tuna hii variety tumeipangia kwamba ni variety ya msimu huo? Kwa wale wakulima wa nyanya kuna ugonjwa mmoja tunaoita TY, Waswahili wengine wanaita rasta. Mnaufahamu eh? Ugonjwa wa rasta ule ambao majani yanajikunja yanakuwa njano, na ikishashikwa shambani hutavuna kitu. Kile utakachovuna hutaweza ukiuza. Sasa hii nyanya haina kinga hiyo, hii Gama. Huo ugonjwa unaambukizwa na mdudu anayeitwa white fly, nzi mweupe. Yule nzi mweupe ndio anaenda kuuleta ule ugonjwa shambani kwako. Huo ugonjwa uko porini sehemu nyingi, hata kwenye mimea mingi, lakini unaletwa shambani na nzi mweupe. Nzi mweupe huwa hayupo wakati wa mvua, kwa sababu akipigwa na tone la mvua ni sawasawa amepigwa bomu, ni kwamba anakufa moja kwa moja. Kwa wakati wa mvua tuna experience kwamba hakuna nzi weupe. Ndio sababu hii variety imetengenezwa special kwa ajili ya kipindi kile cha mvua na kipindi cha baridi. Wakati wa baridi hamna white fly. Tumeelewana eh? Na imepewa matunda makubwa kwa sababu hii nyanya inavunwa wakati, nasemaje, wakati wa mafuriko ya nyanya.
Mm.
Kwa sababu umelima wakati wa mvua.
Mm.
Wakati wa mvua kila mtu anaweza kulima nyanya. Kwa muda unaenda kuvuna wewe na wao wanavuna, wale wavivu waliolima kwa kupitia mvua peke yake.
Mm.
Matunda yao hayana quality sawa na ya Gama. Gama inakuwa na matunda makubwa kipindi hicho, kwa hiyo inanunulika haraka kuliko wale waliolima kienyeji. Tumeelewana eh? Ndio sifa kubwa ya Gama. Uzao wa Gama ni mkubwa ukilinganisha na nyanya nyingine hizi za kawaida. Gama, kuna mkulima mmoja aliwahi kuandika rekodi ya kilo 8 kwa mche. Kuna jamaa mmoja wa Dodoma alipata ngapi? 12 kwa mche. Shina moja kilo 12, ambayo ni uzaaji mzuri sana. Kama unavyoiona ina matunda makubwa, yana shine sokoni, hainaga alama ya ulizo. Unajua wakati wa mvua, wale wanaovuna wakati wa mafuriko ya nyanya, nyanya zinazotembea ni zile kubwa.
Mm.
Alafu nyanya zinazovunwa wakati wa uhaba wa nyanya, watu wanapenda zile ndogo. Unajua kwa nini? Ukinunua kubwa, fungu lake linakuwa na nyanya 2. Unapika mara ngapi? Si unaona ni ngumu hata kupika.
Mm.
Lakini zikiwa ndogo, fungu linakuwa na nyanya 5. Unaweza ukaamua kula moja, ingine baadaye, ingine baadaye. Ndio sababu wakati wa uhaba wa nyanya watu wanapenda nyanya zisiwe kubwa sana, kwa sababu ikiwa kubwa hainunuliki. Si ndio eti? Ehe. Lakini mimi naongelea tu ile general. Upande wangu wa kulia kwa haya matuta mawili hiyo na hii, kuna nyanya inaitwa Jarrah. Sasa Jarrah tabia yake ni tofauti na Gama 100%. Jarrah ina kinga ya ule ugonjwa wa rasta. Kwa Kwa hiyo kama ina kinga unaiotesha wakati wa
Jua kali.
ukame, wakati white fly wapo, wewe ndio unaenda nayo shambani, kwa sababu ipambwe na white fly haitashikwa na ule ugonjwa.
Hata ukame.
Ukiotesha Gama pembeni yake utavuna chochote wakati huo wa ukame, lakini hii itakuzalia mpaka mwisho bila tatizo.
Mm.
Sana sana utapiga dawa ya white fly kupunguza ile pressure, kwa sababu white fly si wananyonya.
Mm.
Kwa hiyo ni kama wewe unavyoumwa na kiroboto, eti ananyonya damu yako. Kwa hiyo ili kupunguzia mmea bughudha ya kunyonywa na white fly, unapiga tu dawa ili kuwapunguza white fly, lakini haita athiri sana uzao. Alafu tabia yake ya pili, matunda yake ni madogo kidogo kuliko hii.
Mm.
Na unajua ukilima nyanya wakati wa ukame inaenda kuangukia wakati wa uhaba wa nyanya.
Mm.
Wakati ule watu wanataka nyanya ndogo kidogo kwa sababu kubwa hazinunuliki.
Mm.
Kweli uongo?
Mm.
Kwa wale walaji na wakulima. Hiyo tabia mlikuwa mnaifahamu eh? Wakati wa uhaba wa nyanya watu wanapenda nyanya zisiwe kubwa sana, kwa sababu hazipangiki fungu lake.
Mm.
Nyanya ni ghali. Utakuta nyanya moja inauzwa mpaka shilingi 400 kipindi hicho. Lakini zikiwa ndogo kidogo nyanya moja itauzwa shilingi 200. Kwa ukiwa na 1000 fungu lake linanunulika.
Mm.
Sawa. Sasa uzao wa Jarrah na Gama hauna tofauti sana. Jarrah faida yake nyingine ni kwamba unavyoanza kuvuna yenyewe unaweza ukavuna muda mrefu zaidi kuliko Gama. Gama inaisha haraka, inafika mwisho wa kukua mapema kuliko Jarrah. Lakini Jarrah yenyewe hata ukiangalia kunaona ina maua eti.
Mm.
Tunaona eh?
Mm.
Wakati huku hakuna yenye maua. Gama inakufa haraka ule ukuaji. Hii inaendelea kidogo. Kwa hiyo angalau kama umeanza wakati bei iko chini, bei inaweza ikapanda ikakuta bado uko shambani. Si, ndo kafaida kake. Lakini hapo na maombi yanahitajika eti kwamba bei ipande baadaye. Si ndio? Uzao Jarrah inazaa wastani wake ni kilo 6, lakini kuna watu wamepata mpaka kilo 13.
Mm.
Hii inatofautiana mkoa na mkoa na aina ya udongo na hali ya hewa. Nafikiri ni Mbeya nilienda, Jarrah hawailimi sana, lakini atakayetokea ameilima hutaisahau vile vile. Ni nyanya moja nzuri sana. Sasa tukapata maombi kutoka kwa wakulima. Sasa wazee, kwa nini muwe na nyanya mbili kila moja na msimu wake? Kwa nini msiwe na moja inayekava biashara yote kwa wakati mmoja? Kwa hiyo tukaja na kuanzia aliko Idi sasa hapo katikati kuna nyanya yetu inaitwa Abale. Kuna wakulima walipenda tuongeze ukubwa wa tunda kwenye Gama, angalau iwe basi kubwa kidogo, iwe na kinga ya ule ugonjwa wa TY, iwe na uzao mkubwa. Sasa ile Abale ikafunga, ndio imefunga kazi yenyewe, ina matunda makubwa, ina uzao mkubwa, ina kinga ya ule ugonjwa wa rasta, haina continuation, yani huivuni muda mrefu sana, ni sawa kabisa na Gama. Hiyo ilipotengenezwa, wale wa Tanzania wa kipindi hicho au wa msimu huo tulipoitengeneza, sasa no, matunda ni makubwa sana. Alafu watu wa Ethiopia wakatuambia hiyo ndio size yetu tunayotaka. Kwa hiyo hii variety ikaenda Ethiopia, hatukuiuza, ilitengenezwa karibu msimu sawa na hizi nyingine. Kwa hiyo ikaenda kuuzwa Ethiopia. Ethiopia wameipenda sana, lakini vile vile mwaka huu tukaiomba irudi nyumbani kwa sababu na washindani nao wanakuja na nyanya yenye matunda makubwa.
Mm.
Sasa huko mtaani wale marafiki zetu wakatuambia, mzee, ndio wakati wa kuleta kuirudisha ile nyanya yetu sokoni, kwa sababu washindani wetu wamekuja na yenye matunda makubwa. Kwa hiyo tumeitoa kwenye shelf tu, tukaona nayo tuwaonyeshe.
Mazingira ya kupanda.
Sasa unajua mtu alikwambia mwanangu mzuri, atakwambia naomba picha yake.
Na hii picha bwana alijipamba sana, unamleta yeye mwenyewe eti, si ndio? Nini? Bila makeup, ananawa na maji meupe kabisa, anakuja mbele ya kadamnasi, ambia ndo yule mwenye ile picha eti. Sasa kwa mkulima kikubwa ni uzao eti, kikubwa ni uzao, na uzao sio wa maneno tu mtu akueleze inazaa sana sana, manake nini? Kwa ule mchezo tuliocheza pale na hapa tunaucheza sawa, lakini hatutang'oa hapa hizi chuma, tuseme chuma mbili eti, hii hii na ile hapa tusing'oe, kwa sababu hapa tumevuna sana. Kila anayekuja tunamkatia, si unaona eh? Tung'oe kuanzia pale kwenye kati ya chuma tatu tena pale tunaweza kung'oa.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.